Unategemea siku moja, mama watu kasema, yamkini siku moja angekuja kuwa ndio akina Makonda, yamkini siku moja angekuja mwanae kuwa akina Jaa People, lakini ndoto yake ndio imeishia hapo. Unafikiri watu hao mimi nikiwatafuta watanipenda? Kwa hiyo niwaombe sana ya kwamba viongozi waadilifu na wapigania haki za Watanzania wanyonge walio wengi ni wa kuombewa sana. Imekuwa ngumu sana katika kizazi chetu kusimamia haki. Yaani ni rahisi kusimamia uovu na ukaonekana mtu wa maana katikati ya jamii na ukaheshimika ukasifiwa kuliko kusimamia haki. Na ndio maana hata wasema ukweli huwa hawafanyi nini? Na msifikirie hata mimi kuwa hapa ilikuwa rahisi. Ilikuwa sio jambo rahisi. Wakina Mtaka wanajua. Kila watu wakisikia jina la Makonda linatajwa wanaanza wanahangaika, mara wafungue kesi, mara na matajiri wakubwa tu, kwa sababu wanajua hata mali walizonazo ni za dhuluma. Walikuwa wanapambana ili Makonda asije. Mtu mmoja ameandika leo anasema, mlipewa nafasi ya kumpoteza Makonda kwenye siasa miaka 3 na miezi 6, mmeshindwa, jamaa karudi tena. Kwa kama walipewa nafasi ya kuhakikisha ramani ya nchi hii isisomeki, alafu wamekwama, kwa hiyo hawatashinda tena. Ndugu zangu, kilichonileta hapa, hizi zingine zote porojo. Kazi iliyonileta ni kuwasikilizeni nyinyi. Lakini kabla siwasikiliza, kwa kweli Njombe ni pazuri. Nimetembea mikoa, huu wa leo ni wa 17. Tulianzia Dar es Salaam, tumeenda Pwani, Tanga, Kilimanjaro, Arusha, Manyara, Singida, Tabora, tumeenda mpaka Shinyanga, Simiyu, tumeingia Kigoma, Katavi, Rukwa, Songwe, Mbeya, Iringa, leo tuko Njombe. Nina kila sababu ya kusema Njombe ni pazuri. Na ningeomba wawekezaji na wafanyabiashara hasa wanaopenda kilimo waje wamuone Comrade Mtaka, mkuu wa mkoa, waje wawekeze Njombe. Njombe hii mkichelewa miaka 5 ijayo hamtaikuta mnavyoifikiria. Njombe ni pazuri, na nina imani uchumi wa Njombe utakuja kuishangaza dunia. CCM oye! Jambo la pili ni waombe, mna mwenyekiti mzuri sana huyo baba yuko wapi? Ja people, mna mwenyekiti mzuri sana, lakini pia mna mneki mzuri sana, lakini zaidi ya yote jamani, mna wabunge wazuri. Wapigeni makofi wabunge wenu jamani.